Hela za mashahidi mahakamani, sidhani hata kama waandishi mnazifahamu au nani. Hela hizi hazina uwazi. Tuombe mahakama iweke mfumo wazi wa nauli za mashahidi zinazokuwepo na watu wazijue kupitia serikali za mitaa, zingesaidia. Na kama watakuwa wanawezesha nauli, itasaidia pia kuepusha kuwa wanaahirisha shahidi kutoa ushahidi, kwa sababu utamwezesha mara ngapi? Mimi nadhani vitu hivi viwe na uwazi, kwa sababu ni fungu lipo, lakini halina uwazi na wengi wanashindwa kunufaika nalo. Wenzetu wa hospitali wanalalamikia kwamba nao wamekuwa wakituhumiwa kwamba ujazaji wa police form number 3 una changamoto, ama hawajazi kwa usahihi au kuna changamoto, baadhi yao wanatuhumiwa kwa rushwa ama wanakwepa kwenda mahakamani. Lakini wanasema kungekuwa na mfumo wezeshi kwamba yeye ana majukumu kwenye zahanati au kituo, kwamba akifika tu anatoa ushahidi anarudi kwenye majukumu yao, wengi wangependa kuzijaza sahihi wakaenda.
Vijana wa leo wana mhemuko, ile nguvu walionayo ya damu walionayo kwanza ya ufanyazi kazi, lazima tamaa, lazima waweke tamaa, kujichangia na mavazi wanaowabeba, mablashi, manukato wasichana wanavyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mambo mengi waliokuwa nayo, lazima kijana ile matamu nani ile hamu, ile tamaa lazima iwake, sababu ndio muda wenyewe huu.
Sisi bodaboda tunabeba wake za watu kuwapeleka mahala ambapo wanaamini kwamba bodaboda nikimtumia huyu anakuwa ni msiri, hataweza kutoa siri zangu, hataweza kutoa siri zangu. Nampeleka sehemu. Baada ya kumpeleka sehemu, unamfikisha, anaamua kumtumia bodaboda kama usafiri wake wa kumfikisha mahala hiyo, na baada ya pale kumpigia simu bodaboda anashawishika pia, anaweza kambeba mke wa mtu, anaanza kutembea naye. Wakina mama hao hao unaweza kukuta anabebwa, lakini katika mavazi yao yanakuwa pia ni ushawishi ambao vinawashawishi bodaboda.
Makosa ni mengi, lakini haya ni baadhi tu ya makosa ambayo yaliripotiwa katika vituo vyetu vya polisi. Tunaona kuna makosa ya kubaka, kuzini na mwalimu, kulawiti, kumpa mimba mwanafunzi, kutelekeza familia, mashambulio ya aibu, kufanya mapenzi na wanafunzi, wizi wa mtoto, kujeruhi, kutorosha wanafunzi, kuzuia wanafunzi, kumzuia mwanafunzi ambaye yuko chini ya uangalizi wa wazazi kusoma.